Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi yanabi'i al-ulumi wal hikam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi kwa majina yangu naitwa Ramadhani Karimu Abdallah. Mimi ndiye mudiru wa Markaz Imamu Rahil Buswelu Mwanza, na tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza vipaji vya watoto. Tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza vipaji vya watoto na kuwafundisha dini yao, na ndiyo maana tumekusudia leo kuleta kile kidogo kichache ambacho tunakitengeneza kwa watoto wetu, tukifikishe mbele ya mashehe zetu ili wasikie na waone taratibu zetu na juhudi yetu tunayoifanya. Ikiwa tunapatia vizuri, basi tuombe watuunge mkono kwa kile ambacho tunakitendea, tunakifanya au tunakitekeleza, na ikiwa bado tuna mapungufu mbalimbali pahala fulani, basi tuwaombe pia watusaidie kutuongoza ili kutoa hayo mapungufu ambayo tunayo. Lakini tunaamini kwa kile ambacho tunakitekeleza na kukifanya, henda ikawa ni msingi mzuri kwa watoto wetu na kuwarithisha dini, kwa sababu khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, Mtume amesema mbora sana katika nyinyi ni yule ambaye amejifunza dini kisha akaifundisha. Na sisi tumesimamia hapo, na tuseme tuko tayari kwa kuwaweka mbele wanafunzi wetu ili waweze kuzungumza na kufikisha kile ambacho tumewafundisha. Inshallah, wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Hapa ni Markaz Imamu Rahil Buswelu Mwanza. Alhamdulillah, tunao vijana wachache ambao watatusomea masomo mbalimbali kulingana na masomo wanayofundishwa markazi hapa. Wa kwanza tutaanza naye kijana wetu Ikram Buntawakali Sefu Sambilo. Haya, njoo hapa utusomee. Huyu ni kijana ambaye atatusomea yeye vitendo kwa lugha ya Kiarabu. Haya, tusomee al-af'alu.
Alafalu, vitendo. Kataba, aliandika. Sharaba, alikunywa. Jalasa, alikaa. Masaha.
Alifuta. Akala, alikula. Naama, alilala. Samia, alisikia. Wadoa, aliweka. Ahadha, alichukua. Baa, aliuza. Ishtara, alinunua. Sakata, alinyamaza. Sakana, alikaa. Qama, alisimama. Marra, alipita. Katonga, alikata. Ghasala, alifua. Malaa, alijaza. Dhahaba, alienda. Rajaa, alirejea. Fataha, alifungua.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Anaitwa Ikram Ibn Tawakali Sefu Sambilo. Umri wake kama unavyoona ni miaka 3, lakini tunashukuru alhamdulillah ameweza kuhifadhi vitendo. Haya, rudi kakae. Kijana wa pili tuliye naye ambaye atatusomea Amina binti Yazidu. Amina binti Yazidu. Haya, njoo mama, njoo tusomee hapa. Hawa ni vijana ambao ndio tunawatengeneza na kuwaandaa kwa ajili ya dini yao. Huyu anaitwa Amina binti Yazid. Atasomea min hayati Rasulillah. Hebu tusomee min hayati Rasulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Min hayati Rasulillahi, kutokana na maisha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Wa Rasulullahi, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ila nasi kafa, kwa watu wote, wa akhirul anbiyai, na ni wa mwisho katika manabii, wa imamu rusuli, na ni imamu wa mitume wote. Jaa, amekuja, bidini islami, na dini ya Uislamu, alladhi, dini ambayo la yakbalu Allah, hatakubali Mwenyezi Mungu, yauma ya kiyama, siku ya Kiyama, dinan, dini yoyote, khaira, isipokuwa dini ya Uislamu. Wa huwa, na huyo mtume, nasli, kutokana na kizazi, sadati, cha mabwana, Quraishi, kabila ya Quraish, ashraf kabilati, kabila tukufu, fi Makkah al-Mukarrama, katika makabila ya mji wa Maka mtukufu. Wayatasimu, na inaungana, nasabuhu, nasabu yake mtume, bi Ismaila, kutokana na Nabii Ismail, bun Ibrahima, mtoto wa Nabii Ibrahima, alayhi salam, milele ya amani.
Alhamdulillah rabbil alamin. Huyu ni Amina binti Yazid. Katusomea maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ametuambia nasabu yake inaungana kwa Nabii Ismaila mtoto wa Nabii Ibrahim. Asante, nenda kakae. Watatu atakayetusomea atatusomea kijana wetu anaitwa Abdul Shakur. Abdul Shakur, njoo hapa. Atatusomea vitendo pia kwa lugha ya Kiarabu ambavyo anavyo. Sawa, tusomee vitendo vyako, uanzie vitendo vile ambavyo umefundishwa.
Ana.
Haya,
Bismillahirrahmanirrahim.
Ana.
Al-lughatul arabia, lugha la Kiarabu. Ana, mimi, nahnu, sisi, anta, we mmoja wa kiume, anti, we mmoja wa kike,
Angalia huko. Angalia huko kamera.
anti, we mmoja wa kike, antuma, nyinyi wawili wa kiume, antuma, nyinyi wawili wa kike, antum, nyinyi wengi wa kiume, antunna, nyinyi wengi wa kike. Man, nani, min, kutoka, huwa, yule mmoja wa kiume, hiya, yule mmoja wa kike. Aina, wapi, kaifa, vipi, kam, ngapi, ila, hadi, hum, wao, hum, wao wengi wa kiume, hunna, wao wengi wa kike, illa, isipokuwa, huma, wao wawili.
Alafalu.
Al-afalu, vitendo. Kataba, aliandika, sharaba, alikunywa, jalasa, alikaa, masaha, alifuta, akala, alikula, nama, alilala, samia, alisikia, wadaa, aliweka, akhadha, alichukua, baa, aliuza, ishtara, alinunua, sakata, alinyamaza, sakana, alikaa, qama, alisimama, marra, alipita, kataa, alikata, ghasala, alifua, malaa, alijaza, dhahaba, alienda, rajaa, alirejea, fataha, alifungua.
alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hii ndio kazi ambayo walimu wanaifanya hapa Markaz Imamu Rahil. Asante, tunashukuru.
Abdul Shakur. Haya, anayefuata nyanyuka Sheikh. Haya, njoo na wewe utusomee.
Abduli, pita huko. Pita huko
Haya, na wewe nani jina? Naam, huyu anaitwa Mahad, jina lake ni Mahad.
Mahadi.
Haya, na wewe tusomee vitendo.
Al-afalu, vitendo. Kataba, aliandika. Sharaba, alikunywa. Jalasa, alikaa. Masaha, alifuta. Akala, alikula. Nama, alilala. Samia, alisikia. Wadhaa, aliweka. Akhadha, alichukua. Bagha, aliuza. Ishtara, alinunua. Sakata, alinyamaza. Sakana, alikaa. Qama, alisimama. Marra, alipita. Qataa, alikata. Ghasala, alifua. Malaa, alijaza. Malaa, alijaza. Rajaa, dhahaba, dhahaba, alienda. Rajaa, alirejea. Fataha, alifungua.
Alhamdulillah, huyu ni Mahadi. Hawa ni watoto ambao sasa tunao ambao wanasoma vitabu, tunao ambao wanasoma vitabu na tunaye mmoja. Haya, nani? Omar bin Shaabani. Hawa wanasoma vitabu, wao watatusomea. Haya, tusomee. Umepanga kusoma somo gani? Nawaqidhil wudhui. Haya, tusomee.
Faslun, mada fi nawaqidhil wudhui.
Toa sauti, inua sura yako, toa sauti.
Faslun, mada fi nawaqidhil wudhui, inayojulisha vitenguzi vya udhu. Yajibu yantakidhu lwudhuu, unatenguka udhu, bikhuruji shay'in, kwa kutokwa na kitu, min qubuli rajulin au imraatin, katika utupu wa mbele wa mwanaume au wa mwanamke, au duburihima, au tupu zao za nyuma, ainan, chenye kuonekana, au kana rihan, au upepo, illa almaniya, isipokuwa maji ya uzazi, wabizawali laqli, na kutoka na akili, bijununin, kwa wazimu, au ighmain, au kuanguka kifafa, au sukrin, au kulewa, au naumin, au usingizi, illa nauma qaidin, isipokuwa usingizi aliyekaa, mumakinin, hali ya kudhibiti, maqadatahu, makalio yake, ala lardhi, katika ardhi. Walamsul mar'ati, na kumgusa mtoto wa kike, min ghairi hailin, pasina kuwepo na kizuizi. Wamasu farji ladamia, na kugusa utupu wa mwanadamu, bibatni lkafi, kwa tumbo la kiganja, dhakaran kana, awe mwanaume au untha, au mwanamke, min nafsihi, kugusa utupu wake mwenyewe, au ghairihi, au wa mwanadamu mwingine.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Huyu ni Omar bin Shaban, ametusomea mambo makubwa sana ambayo yanaweza kumbatilishia mtu udhu. Kwa hiyo kijana akaweza kuyajua mambo haya, tunaamini kwamba atakuwa ni balozi mzuri wa kufundisha dini baadaye. Inshallah, tukuombe ukae. Anayefuata atatusomea hapa Mujahid, kijana wetu Mujahid, yeye na yeye ana la kwake la kutusomea. Haya,
Bismillahi rahmani rahim. Babun, huu ni mlango. Furudhi lghusli, unaojulisha faradhi za kuoga. Furudhi lghusli ithnani, faradhi za kuoga zipo mbili. Ahaduhuma, moja kati ya hizo, aniyatu, ni kutiania, inda awal maksuli min albadani, zama za kuosha fungu la kwanza la mwili. Falau nawa baada ghusli juz'in min albadani, ikiwa atania baada ya kuosha fungu la kwanza la mwili, wajabu i'adatu ghaslihi, ni lazima arudie kuoga. Wayakfi, na inatosha, ayanwia, anuie, rafa aljanabati, kuondosha janaba, au taharata, au kutwaharika, lisalati, kwa ajili ya swala, au nawaitu, au kutiania, adaa, kutekeleza, fardhi lghusli, faradhi za kuoga. Wayakfi lmar'ata, na inatosha kwa mwanamke, inda iktisaliha, zama za kuoga kwake, minalhaidhi, kutokana na hedhi, wanifasi, na nifasi, antakula, aseme, nawaitu taharata, nanuia kutwaharika, minalhaidhi, kutokana na hedhi, wanifasi, na nifasi. Athani, faradhi ya pili, min furudhi lghusli, katika faradhi za kuoga, taamimu sha'ri lbadani,
Ni kueneza nywele za mwili mzima, wa basharatihi, na ngozi ya mwili, bilmai, kwa maji, hata al-adfari, na eneo linaloonekana, hata al-adfari, mpaka kucha, wama yadhharu, na eneo linaloonekana, min simakhi al-udhnaini, katika mikunjo ya masikio mawili, wa min farji al-mar'ati, na utupu wa mwanamke, inda qu'udiha, zama anapochutama, liqadai hajatiha, ili kukizi haja yake, wama tahta sha'ri al-kasifi, na chini ya nywele zilizogandamana, wama tahta al-khulfati, na chini ya govi, minal aqlafi, na miongoni mwa magovi.
Hata al-adfari, makucha.
Yajibu naqdu dhafairi, ni lazima akate kucha, idha lam yasli almau, pindi maji atakapokuwa yafiki, ila batiniha, ndani ya kucha hizo, illa binaqdhi, isipokuwa kwa kukata kucha. Wala tajibu almadmadatu, na wala si lazima kusukutua, wal istinshaqu, na kuvuta maji puani, wa akmalu lghusli, na ukamilifu wa kuoga, ayuzila alqadara, aondoshe uchafu, kalmaniyi, kama maji ya uzazi, wa atawaddaa, na atawaze, kama yatawaddaa, kama anavyotawadha, lisalati, kwa ajili ya swala, wa ataahada, na achunge, maatifa badanihi, mikunjo ya mwili wake, kaudhuni lbatni, kama mikunjo ya tumbo lake, walibti, na mikunjo ya makwapa, waifidha almaa, na aeneze maji, ala raasi, juu ya nywele zake, thumma ala shiqaqi alaimani, kisha ubavu wa kulia, thumma alaisari, kisha ubavu wa kushoto, wayadluka, na asugue, ma, sehemu ambayo, wasalat ilaihi yaduhu, unafika mkono wake, wayuthalitha, mara tatu tatu. Wa idha iktasalat almar'ata, na anapooga mtoto wa kike, an haidhi, kutokana na hedhi, wa nifasi, na nifasi, tusannu laha, ni sunna kwake yeye, antakhudha, achukue, tiban, mafuta uzuri, watajalahu, na aweke mafuta hayo, fi qutnati, katika pamba, au nahwiha, au mfano wa pamba, watudkhilaha fi farjiha, na aweke katika utupu wake. Walmisku aula min ghairihi, na miski ni bora kuliko mafuta mengine. Fa in lam tajid, ikiwa hataipata hiyo miski, fatiban akhara, basi mafuta uzuri mengine. Fa in lam tajid fatinan, ikiwa hatakosa mafuta hayo, fa in lam tajid falmau kafin, basi maji yanatosha. Wayusannu, na inasuniwa, alla yankusa, yasipungue, maul wudhui, maji ya kushikia udhu, an muddin, ujazo wa kibaba, wa maul ghusli, na maji ya kuoga, an sa'in, ujazo wa ndoo. Fa in naqasa, ikiwa atapungua, an dhalika, katika vipimo hivyo, wa asbagha, yanatosheleza, ajzaa, yamekubalika. Fa in ijtamaa ala almar'ati, ikiwa atakusanyika kwa mwanamke, ghuslu janabati, josho la janaba, wa ghuslu lhaidhi, na josho la hedhi, faktasalat li ahadihima, ikiwa ataoga kati ya majosho hayo, ajzaaha anhuma, ile moja itatosheleza.
Asante, asante, alhamdulillah rabbil alamin. Huyu ni kijana wetu Mujahid, na hiki kitabu alichotusomea au wanachotusomea ni Irshadul Muslimina. Ni kitabu kikubwa sana katika vitabu vya fiqh ambavyo mtu akijua anakuwa amejua mwongozo mzima wa dini yake, swala na mambo yote yanayohusiana na dini. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Mwingine anayefuata kwa haraka haraka Ali Hassan. Ali Hassan.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, mada fi asbabi lghusli, inayojulisha sababu za kuoga. Yajibu lghuslu, ni lazima kuoga, ala rajuli, kwa mwanaume, bikhuruji lmanii, kwa kutoka na maji ya uzazi, min tariqati lmu'tadi, kwa njia ya kawaida, au ghairihi, au njia nyingineyo, wabitaghyibi, na kuzamisha, hashafatin, kichwa cha zakali, au kadriha, au nusu yake, fi ayi farjin kana, katika utupu wa aina yoyote, sawaun, ni sawasawa, ghayaba fi qubuli imraatin, iwe imezama katika utupu wa mbele wa mwanamke, au bahimati, au tupu wa mnyama, au duburihima, au tupu zao za nyuma, au duburi rajuli, au tupu ya nyuma ya mwanaume, awil khunsa saghiran kana, au khunsa awe mdogo, au kabiran, awe mkubwa.
Kufa. Wa ala rajuli, na ni juu ya mwanaume kuoga, almulaji fi duburihi, imekuingiziwa katika utupu wake wa nyuma. Wayajibu lghuslu, na ni lazima kuoga, ala almar'ati, kwa mwanamke, li ayi dhakarin dakhala fi farjiha, kwa dhakari yoyote itakayoingia katika utupu wake, hata dhakari albahimati, hata dhakari ya mnyama, walmait, na dhakari wa maiti, waswaghiri, na zakari ya mtoto, wabilhaidhi, na kutokana na hedhi, wanifasi, na nifasi, walwiladati, na kutoka na damu ya uzazi, walau bila balalin, ijapokuwa bila utelezi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kama tunavyoona, hiki ni kitabu kikubwa sana katika vitabu vya fiqh, ni kitabu kikubwa sana, na tumeona watoto kila mmoja ameweza kutusomea alichoweza. Aliyetusomea huyu katusomea asbabul ghusl, sababu zinazosababisha kukoga. Sababu zinazosababisha kukoga ni kubwa na nyingi, na ambazo watu wengi hawajui na wanafaa kufundishwa na kuelekezwa. Kwa mwendo huu tunafikiri watoto hawa watakuwa ni mabalozi wazuri ikiwa tutashikamana nao vizuri kwa hali hii. Ni mabalozi wazuri ambao wataweza kuusaidia umma huko nje kwa kufundisha dini. Tuseme kwamba hiki ndicho tunachokifanya kuandaa kizazi hiki, na kazi tunaifanya ni kazi kubwa sana ya kuandaa kizazi ambacho tunafikiri baada ya hapa kitakuwa ni kizazi chema, kwa sababu tunalea tabia, tunatengeneza tabia za wanafunzi na watoto, lakini tunatengeneza mfumo mzima wa maisha yao kwa kuijua dini yao. Sisi hatuna maneno mengi ya kuzungumza, tunayatanguliza haya mbele ya wakubwa zetu, mashehe zetu, waone jitihada tunayoifanya. Ikiwa tunapata basi watuunge mkono, ikiwa tunakwenda vizuri na vijana wetu basi watuunge mkono, na pale tunapokuwa tunakosea watuelekeze, kwa sababu tunaandaa watu ambao tunahisi baadaye waje kuwa wema. Kufika hapa niseme wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, tuanze. Haya.